Na mtazamaji, kaza mkanda basi, tukuje tukayazuia magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika. Tuangazie taarifa nyingine. Rais William Ruto ametetea ripoti ya matumizi ya Ikulu baada ya kubainika kwamba fedha nyingi zimetumika hasa mwezi Juni katika mapokezi ya wageni. Kulingana na rais, kwenye mtandao wake wa X alinukuu chapisho moja linaloelekeza jinsi matumizi ya fedha yamekuwa yakiendelezwa. Paul Kirobi anatujuza mengi zaidi.
Katika ripoti iliyotolewa hivi majuzi na msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o, inaonyesha kwamba Ikulu imetumia fedha nyingi hasa mwishoni mwa mwezi Juni mwaka 2025 katika mapokezi ya wageni mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti. Japokuwa rais alisema kuna haja ya kupunguza matumizi ya fedha katika idara za serikali, idara hiyo imeonekana kutumia fedha nyingi zaidi, takriban shilingi bilioni 6.3 katika mapokezi ya wageni, hii ikiwa ni pamoja na kuwakaribisha wageni kwa chai, mandazi pamoja na huduma nyingine. Rais William Ruto leo akiwa katika kaunti ya Mombasa ametetea hatua hiyo.
They are accusing me of serving tea and mandazi. I don't know what else they would have wanted me to serve. But we will continue to make government people-centric. We will continue to make parliament, government, the executive, parliament, state house accessible.
Katika ikulu pekee shilingi bilioni 1.1 zilitumika katika mapokezi ya wageni, kukiwemo kuwakaribisha watu kutoka maeneo mbalimbali. Ikumbukwe rais amekuwa akifanya mikutano na viongozi kutoka maeneo tofauti ya nchi pamoja na kuwapokea wageni kutoka mataifa mengi. Siku moja baada ya ripoti hiyo kuchipuka kupitia mtandao wake wa X, rais alinukuu chapisho la gazeti moja nchini akieleza kwamba ikulu ni ya watu wote, hasa wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi kupitia mpango wake wa bottom up. Hata hivyo, akizungumza jana na waandishi wa habari, msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o alionya kwamba kumekuwa na usafiri mwingi miongoni mwa maafisa wa serikali wanaosafiri katika mataifa mengine. Matumizi mabaya ya fedha za umma huenda yakapunguza maendeleo nchini na kusababisha vijana kukosa kazi.
So, if for several years we continue doing less and less of development, then definitely we are affecting the chances of creating jobs or even industrializing our country as we would like to do.
Ikumbukwe kwamba rais amekuwa akilalamikia kuhusu jinsi wabunge wanavyoendeleza ufisadi katika bunge. Paul Kirobi, TV.